Yule baba mbona iko vile Zai haeleweki?
Unajua Gea, Mungu aliumba asubuhi na usiku, alikuwa na maana.
Ah.
Mchana katafute riziki, usiku uje kupumzisha maungo yako kwa amani na furaha.
Aha.
Sasa ikitokea kama mwenza wako anafanya kazi ngumu na anarudi usiku, anakutana na vita ya usiku, lazima
Ehe.
Inamshinda.
atakuwa hopeless.
Aha. Lazima awe hayuko sawa.
Hopeless.
Aha.
Baba wa huku wanapitia mitihani mikubwa sana.
Aha.
Kuna muda Gea unapita kwenye dirisha la mtu, unamsikia baba anamwambia mke wake, naomba ungo hata moja.
Aha.
Ghafla unasikia kiteke kimerushwa kwenye dirisha, dirisha linavimba kama tovu. Baba unamsikia anatoka nya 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 nya, aenda kukaa pale kwenye jiwe, baba anashika mashavu.
Kwa anakuwa ananyimwa nyumba?
Watu huku yaani watu wa huku wananyima sana waume zao unyumba.
Kwa nini? Hela. Kwa kama mwanamume hana hela.
Ataendelea kuteseka, ataendelea kuomba maungo na kutukana usiku kucha.
Hey, sasa mtu anakuwa mume wake wa ndoa.
Tuliitwa na mwenyekiti wakina mama wote tukaambiwa jinsi ya maisha yanavyoendelea.
Mm. Mm.
Maisha ni magumu, tu wavumilie mamanzi zetu, lakini kuna wamama hao
Eh. Hawaelewi.
wanawatesa wa baba.
Kweli.
Mimi ndo nakwambia kia Mungu. Kuna mbaba hapa alivimba kalio moja kama na jipu.
Kwa
Kadondokea kinu.
Kadondokea kinu. Kusukumwa na mwanamke huyo.
alimsukuma akadondoka kwenye kinu.
Hepa! Kalio kwenye mikitu. Unajua vyumba vyetu vimejaa vitu.
Eh.
Sasa ingine unakuta usiku kuku analia chumbani, mtu kapigwa teke mpaka kwenye kuku.
We.
Hey, wananyima unyumba. Baba yule anaongea mwenyewe, baba kwa anateseka wewe kichwa umeshika shavu.
Kwani kuku na wenyewe mnalala nao ndani?
Wewe umlaze kuku nje, mji huu utamkuta, utakuta manyoya.
Eh. Kwa unalala naye chumbani?
Tunapenda kufuga kila maeneo
Una naye ndani ndio unamweka kuku wako kwenye kitenga, unamtengezea box lake una sasa
au chini ya sabufa.
Unamweka kuku?
Chini ya sabufa.
sasa siku hiyo ndio yule baba akakufurahisha akakupa hela, mnapeana maungo, ndio umetoka juu paka kwenye lile box la kuku, kuku anaruka kwenye neti, anaruka upande wa pili, mijombo yote, mifriji mibovu, lango ndio kati.
Bembe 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 bembe.
Wezai.
Kokoiko, nyie mko kwenye burudani tu.
Nyie mnaburudika. Sasa Zai, kwani mnawanyima waume zenu unyumba akiwa hawana hela bwana?
Tena bora niishi na kuku kuliko niishi na we mbaba.
Sasa ila mnapata dhambi kama ni mume wako amekuoa anamnyima unyumba unakosea.
Zambi, mtu kaolewa kabisa.
Alafu anamnyima mume wake unyumba.
Bora hata asiye masinga singa.
Hata we mtu ana hela wa nini?
He, asema mjumbe si mumeo.
Ndo hao wanakataza waume zao hao.
Hawana.
Kwa kama hana hela.
Kwa sababu vile hana na vile unavyokaa naye unawaza mwisho wako unastukia limekutoa.
Kwa mamjumbe ndo kati anawanyima waume zao unyumba huu. Ah.
Mama mjumbe na wenzie wote hao ndo kaida yao kukunyima wanaume haki za ndoa.
Ila mamjumbe sio vizuri.
Wote mimi nawaambia.
Sio vizuri gani?
Kwa mwenyewe mpaka unamuuzia
Mpaka
Mwanamume anaondoka anarudi
dagea.
wengine mnawauzia.
hana kitu.
Wengine mnawauzia.
Eh, mimi namuuzia kabisa.
Ndio.
Anaambia una shilingi ngapi?
Mumeo.
Ne.
Sasa mumeo.
Oh, mie mama wa Juma mwenzio hapa leo nina 10,000, 10,000 kutoka nje mnataka 10,000. Ongeza hata 15,000.
Mnawakosea waume zenu, wapeni haki zao za ndoa.
Nimetoa mali. Toka umetoa mwaka ngapi tunafanana sura?
Kwa haijalishi.
Haijalishi. Weka 20 kwa huruma.
He.
Ndio.
Ndio anatoa kweli, ni kama siara.
Anatoa katoto
Anatoa.
Ushachoka ba.
mvua za masika nje zishacharuka kama kuna luka mawe kwenye mabati.
Eh.
Anatoa mwenyewe anaweka uwanjani pale ki.
20,000.
Kwa sababu kupata hela zao wanatafuta nako wananunua, kwa nini ashindwe kumuuzia?
Unaambia haya.
Unamuuzia nawe.
Luka upande wa pili.
Wakipata hela zao wanaenda kwa wanawake.
Eh, wanawake wapi wanatafuta. Kwa hiyo unaona unapomuuzia.
Wauni ndio maana tunakomesha.
Tena anaambia kabisa ni anakwambia sasa nikatie, ngambia nikatie kwa 15,000.
Kama sikiliza.
Umkate nini?
Si nyonga tena. Naomba kwa 15,000 tulia, unaongeza, naongeza.
Eh. Eh.
Unanyanyuka, unakatisha kwanza, unaenda kushika ile unaongeza. Ukishaongeza na ndio burudani tena unampa.
Ah, nyie mnapata.